Ahmed Ally yuko hapa, tusikie.
Mara baada ya mchezo kumalizika, msafara wa Tanzania ama mashabiki wa Simba ambao tulikuwa tumekaa sehemu moja, tukashauriwa na watu wa usalama pale uwanjani ya kwamba tusitoke kwa wakati huo, tusubiri vurugu zipungue. Na wakati huo wachezaji wakaondoshwa kwa pamoja kutoka katikati ya uwanja kuelekea vyumbani, wakati huo wakiendelea kurusha vyupa. Kwa hiyo tukakaa pale kwa dakika kama 15 hivi tukisubiri waondoke uwanjani ili na sisi tuweze kushuka kuelekea vyumbani tuwachukue wachezaji turejee hotelini. Baada ya hali kuwa shwari ya mashabiki wengi kuondoka na kuacha kurusha vyupa, ndiko ambapo tukatoka sasa. Wakati tunashuka, Aishi Manula tulikuwa tumekaa naye huko juu kwenye msafara wetu, na yeye ndo alikuwa wa mwisho. Sasa katika hali ya kushangaza, mtu ambaye alikuwa anatulinda kwa maana ya askari ndiye ambaye akamvamia na kumfanyia vurugu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hajapata madhara ya aina yoyote. Tukakaa pale kwa dakika kama 40 hivi tukisubiri vurugu mitaani zipungue nasi tuweze kuondoka. Baada ya vurugu kupungua, ndipo askari wa hapa wakatuambia tunaweza kutoka kuelekea hotelini kwetu. Na kwa nini vurugu hii? Ni kwa sababu hawajaridhishwa na matokeo ambayo wameyapata, na tafsiri yake ni kwamba wao wamejikatia tamaa, na ndio maana wanaweza wakafanya vurugu, licha kwamba kuna mechi ya marudiano, still wana nafasi, lakini wamefanya vurugu kwa sababu wanaamini ya kwamba Benjamin Mkapa ndio mwisho wa hadithi yao. Kwa hiyo baada ya hapo tukarejea hotelini, kila kitu kiko sawa. Kama kuna mtu anataka kuchinja mbuzi kwa furaha ya matokeo haya, anaruhusiwa kufanya hivyo. Kama anataka kukata keki kwa sababu ya furaha ya matokeo haya, basi anaruhusiwa kufanya hivyo. Kama anataka kufanya sherehe yoyote ile, anaruhusiwa kufanya kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo tumepata. Ni matokeo mazuri vibaya vibaya. Ni mazuri kwa sababu Ahli Tripoli sio timu ya kawaida kawaida hata kidogo. Aina ya investment ambayo wameifanya na kile ambacho wamekipata uwanjani hii leo haikuwa matarajio yao hata kidogo. Lakini unacheza katika uwanja ambao tension yake ni kubwa vibaya vibaya, na sio tu sisi tumefanyiwa vurugu, hata waamuzi vile vile wamefanyiwa vurugu. Lakini wale ambao wameona mechi ikitokea kama ni faulo, kama ni kona, kama nini, unaona wanarusha vyupa uwanjani kwa ajili ya kuwapiga wachezaji wetu. Hasa katika aina hiyo ya uwanja unakwenda kupata sare, maana yake ni kwamba ni sare ambayo umeitolea machozi, jasho na damu. Na ndio maana sisi kama Simba Sports Club tuna furaha kubwa na tunajivunia pakubwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata.